Aliyoianzisha shetani kule juu. Maandiko nasema akapigana na jeshi la Mungu, akapigana na Yesu Kristo, lakini kwa sababu aliyekuwa anapigana naye ni jemedali mkuu wa vita, yeye hajawahi kushindwa, akamshinda, akamtupa duniani. Hapa ndipo akaanzisha vita, akakasirika, akaanzisha vita katika dunia hii. Biblia inasema ya kwamba alipotoka mbinguni alikuwa na hasira nyingi, na ndiyo maana kule mbinguni sauti inasikika, wanasema heri wale wako huko mbinguni, tumefurahi, shangilieni mbinguni, shangilieni malaika, maana aliyekuwa analeta shida mbinguni tayari ametupwa na jeshi lake ametupwa, na alitupwa akiwa amedanganya theluthi moja ya malaika. Aliwakokota na kuwadanganya mbinguni, theluthi moja ya malaika akatupwa nayo. Zipo vita nyingi ambazo zimetokea katika ulimwengu huu, ambazo zipo vita zingine maarufu vita ambavyo Tanzania hapa anapokuwa na vita kati ya wakoloni waliokuwa wamekuja kutawala katika nchi ya Tanzania. Sikia, katika vita ambayo iliendelea hapa Tanzania, nayo iliondoka na mamia na maelfu ya wanajeshi na wakina mama na watoto. Ole wa watu wa mataifa ya ulimwengu, ole ole ole, maana shetani ametupwa kwenu. Aliyeianzisha vita ana hasira. Unajua kilichotokea alipotupwa katika ulimwengu huu? Kitu kilichotokea, alikuja ana wivu, alikuja na hasira. Maandiko matakatifu anasema alikuja na hasira akakasirikia kanisa, na Biblia inasema Yesu ametukabidhi muda huu wa kupigana. Tupigane tushinde, na tusiposhinda tutahukumiwa. Na hii vita, kama mtu atashindwa kupigana atapigwa. Shetani akikuona unasema umempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi maisha yako, halafu hutaki kupigana, atakupiga yeye, na mwisho wa siku itakuhitaji upigane. Katika dunia hii kama hutaki kupigana utapigwa, na ni lazima hii vita umeambiwa na umeamriwa kushinda. Sijui unapitia nini, iwe vita katika ndoa yako, hakikisha unapigana vita kushinda. Shalom, Bwana asifiwe sana wana na binti za Mungu. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mahala ambapo mlipo mnaponitazama na kunifuatilia, mimi ni yule yule mtumwa wenu mwinjilisti Pascal Cassian. Napenda nikushukuru sana wewe ambaye mtazamaji na mfuatiliaji wangu, ambaye Mungu amekupa neema ya kufika tena siku ya leo. Nataka nikwambie tu kwamba ujumbe ambao Yesu amenipatia nikukumbushe ya kwamba tumekaribia nyumbani. Mwambie jirani yako, mwambie ndugu yako ya kwamba tumekaribia nyumbani. Majira ambayo tulionayo ni majira ambayo ni ya hatari sana. Na katika siku ya leo nataka nikwambie kwamba kumbuka, tuko kwenye changizo ambalo tunaendelea nalo. Ni changizo ambalo litaenda kusababisha kuijenga madhabahu. Tutaondoka humu ndani na tutaelekea hapo kwenye ujenzi ambapo tunaenda kujenga madhabahu. Humu ndani tunachanganya vitu vingi. Tuna production video, tuna vitu vingi ambavyo siwezi kuzizungumza hapa. Kwa hiyo Kristo ameniambia hatuwezi kumix vitu viwili na vitu ambavyo vinamhusu Mungu peke yake. Kwa hiyo ina maana tunaenda kujitenga kukaa kwenye sehemu ambapo pamewekwa wakfu kwa ajili ya kulipeleka neno la uzima, hasa katika nyakati za mwisho. Kwa mimi na wewe tuungane kwenda kuijenga hii madhabahu. Changia kupitia namba hizi hapo chini kwa namna na kadri unavyoweza. Mungu atakubariki. Usikomee tu kucomment pale, jitahidi kufanya jukumu kwa sehemu yako ambapo Kristo amekupa hiyo nafasi. Katika siku ya leo natamani nikwambie kitu kimoja. Nina ujumbe ambao Mungu amenipa niweze kukusaidia ama niweze kukuhubiria ili tutembee katika safari yetu tunayoendelea nayo.
Funika macho yako tupate kuomba. Mtakatifu Baba, ninashukuru kwa neema yako, Mungu mwenye nguvu na utukufu mwingi. Mimi na mtazamaji na msikilizaji wangu, ninaomba ukatuvuvie, ukampatie msikilizaji namna ya kukusikia wewe, nami nipeleke katika jina lako Yesu Kristo, katika wingu la Roho, nikapate kunena sawasawa na mapenzi yako. Nitumie kama chombo, kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba, amen. Sikia, katika somo langu la siku ya leo linasema tuko vitani. Somo langu linasema tuko vitani. Rafiki yangu, nataka nikwambie, katika ulimwengu huu kumekuwepo na vita mbalimbali. Zipo vita za aina nyingi. Kuna vita ya kwanza ya dunia ambayo nayo ilitikisa dunia. Dunia ilitikiswa na vita ya kwanza ya dunia, na iliondoka na mamia na mamia na maelfu ya watu wengi duniani, na watu wa kina mama walikufa katika vita hii, watoto katika vita ya kwanza ya dunia walikufa katika dunia hii, wakina baba ambao walikufa katika vita waliuawa katika vita ya kwanza ya dunia. Watu walifanyiwa matendo mabaya, wakina mama walitendewa matendo mabaya, watoto mabinti waliuawa katika vita hii ya kwanza ya dunia. Lakini hivyo hivyo katika vita ya pili ya dunia zipo vita zilizochukua umaarufu katika dunia hii. Vita ya pili ya dunia hivyo hivyo nayo ikaleta mauaji ya kidunia. Watu waliuawa, watu walikufa, kina mama walikufa, vijana walikufa, kina baba walikufa, na hii vita ikaondoka na mamilioni na mamilioni ya watu duniani. Vita maarufu kama vita ya pili ya dunia. Zipo vita nyingi ambazo zimetokea katika ulimwengu huu, ambazo zipo vita zingine maarufu vita ambavyo Tanzania hapa anapokuwa na vita kati ya wakoloni waliokuwa wamekuja kutawala katika nchi ya Tanzania. Sikia, katika vita ambayo iliendelea hapa Tanzania, nayo iliondoka na mamia na maelfu ya wanajeshi na wakina mama na watoto waliuawa, na vita zinaendelea katika nchi ya Kongo, Ukraine, napo kuna vita inaendelea. Ndugu yangu, katika ulimwengu tulionao tuko vitani masaa 24, tuko vitani. Lakini nataka nikwambie, pamoja na kwamba kuna vita imeendelea katika ulimwengu huu, inazidi kulindima, lakini nataka nikwambie chanzo cha vita yote hii, chanzo ama mzizi wa vita katika dunia hii ni kule mbinguni. Unajua, chanzo cha vita duniani sio duniani. Chanzo cha vita zote unazoziona hizi duniani ni mbinguni. Nisikilize nikwambie, na mwanzilishi wa vita ni yule yule mpambanaji, huwa ninamwita ni mpiganaji, Shetani. Halafu huyu Shetani ni mhubiri mzuri, lakini ana uwezo wa kupigana, na uwezo wake wa kupigana, yeye anapigana kwa akili na ushawishi. Vita yake ni kubwa, ameanzisha mbinguni vita kubwa ambayo ameanzisha Shetani. Vita zote za dunia zimeanzia mbinguni, na mwasisi wa vita ni Shetani. Na alipomaliza kuanzisha vita kule mbinguni, hakuweza kushinda, akawa ametupwa duniani. Na ngoja nikwambie, ndivyo hivyo hivyo alikuja kuanzisha vita, na ndio maana ukaona vita ya kwanza ya dunia ikatokea, chanzo chake ni yeye mwenyewe. Vita ya pili ikatokea, chanzo chake ni yeye mwenyewe. Vita vya makabila, chanzo chake ni yeye mwenyewe. Vita kati ya ndugu na ndugu, chanzo chake ni yeye mwenyewe. Baada ya kuanzisha mbinguni vita, akashindwa, akatupa duniani. Nataka nikwambie katika Ufunuo 12 na ule mstari wa 7, maandiko yanasemaje? Ufunuo 12 mstari wa 7, neno la Mungu linasemaje? Tuko vitani. Kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika wake wakapigana na lile joka. Lile joka nalo Likapigana nao pamoja na malaika wake, lakini hawakushinda, wala mahala pao hapakuonekana tena mbinguni. Lile joka kuu likatupwa, yule nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika wake wakatupwa pamoja naye. Katika mstari wa 10, nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, saa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na malaika ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshitaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu watu wa mchana na usiku. Katika mstari wa 11, nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wa ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu na nchi, mkao humo. Lakini sikiliza nikwambie kwamba ikasikika sauti nyingine inasema, ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu akiwa na ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Sikiliza rafiki yangu, vita alipoianzisha shetani kule juu, maandiko anasema akapigana na jeshi la Mungu, akapigana na Yesu Kristo, lakini kwa sababu aliyekuwa anapigana naye ni jemedali mkuu wa vita, yeye hajawahi kushindwa, akamshinda, akamtupa duniani. Hapa ndipo akaanzisha vita, akakasirika, akaanzisha vita katika dunia hii. Biblia inasema ya kwamba alipotoka mbinguni alikuwa na hasira nyingi, na ndiyo maana kule mbinguni sauti inasikika, wanasema heri wale wako huko mbinguni, tumefurahi, shangilieni mbinguni, shangilieni malaika, maana aliyekuwa analeta shida mbinguni tayari ametupwa na jeshi lake ametupwa, na alitupwa akiwa amedanganya theluthi moja ya malaika. Aliwakokota na kuwadanganya mbinguni, theluthi moja ya malaika akatupwa nayo hapa duniani. Unajua, nikwambie kwamba sauti ikasikika kwamba kule mbinguni, jipongezeni, jipongezeni, shikaneni mikono, hongereni sana. Sauti inasikika, lakini yule malaika akapaza sauti tena akasema, ole wa nchi na bahari, kwa lugha nyingine, ole wa Tanzania, kwa lugha nyingine, ole wa watu walioko Marekani, lugha nyingine, ole watu walioko pale Mbeya, ole wa watu walioko Kongo, ole watu walioko South Africa, ole wa watu walioko China, ole wa watu walioko pale Malawi, ole wa watu ambao wako pale Canada, ole wa watu wa mataifa ya ulimwengu, ole, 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 maana shetani ametupwa kwenu. Aliyeianzisha vita ana hasira. Unajua kilichotokea alipotupwa katika ulimwengu huu? Kitu kilichotokea, alikuja ana wivu, alikuja na hasira. Maandiko matakatifu anasema alikuja na hasira, akakasirikia kanisa. Na alipokasirikia kanisa, na nataka nikwambie, akakasirikia kanisa. Na kanisa sio jengo, kanisa ni mimi na wewe, kanisa ni mimi na wewe. Mpendwa, nataka nikwambie, kanisa ni mimi na wewe, kanisa ni mimi na wewe. Ndipo akalikasirikia kanisa, akakasirikia kanisa. Kanisa ni mimi na wewe, ni watoto wa Mungu, ni watoto wa Kristo. Akatukasirikia, akaanza vita na uzao wa Yesu Kristo ambao ni mimi na wewe, ambao ndo Yesu alipokuja kafa duniani akaangikwa msalabani kwa ajili yetu. Alipotuacha hapa duniani, alituacha akatuambia ya kwamba kuweni makini, maana mshtaki wenu yuko hapa hapa duniani, lakini wote ambao watakuwepo hapa watakaonitegemea mimi watashinda kama jinsi ambavyo nimeshinda. Na ndiyo maana nataka nikwambie, hata katika dunia hii tuko vitani. Usijisahau mama yangu, shetani amelikasirikia kanisa, shetani amekasirikia watoto wa Mungu, shetani amekasirikia wakina mama waliokoka, shetani amekasirikia vijana waliokoka, shetani amekasirikia watu waliomkiri Kristo, kwa maana ana kisasi, kwa sababu baba yao alimfukuza kule mbinguni. Shetani ana kisasi kwa sababu alitimuliwa mbinguni, amewakasirikia, amekuja kupiga vita, na vita inayoendelea katika dunia ya leo, wakina mama Wameingia vitani na watu wako duniani hawajui ya kwamba wako vitani. Na ngoja nikwambie, vita ile ile ambayo alipigana kile kipindi, akaanzia kule mbinguni, akaanza kuunda kampeni ya kuwadanganya malaika, akawadanganya malaika, akawadanganya malaika. Alikuwa anakwenda anawashawishi kwa uongo wake, anawaambia malaika, sikilizeni, sikilizeni, unajua huyu Mungu serikali yake si ya haki, ni serikali ambayo ni ya udikteta. Huyu ukikosea anakuua. Kumbe hata haikuwa muda ambapo shetani ameasi. Shetani, Mungu alikuwa hajaua hata mtu mmoja, damu ilikuwa haijamwagika, lakini yeye anamsingizia kwamba serikali ya Mungu ni ya uasi, tena ni ya udikteta, tena ukikosea huwezi kusamehewa. Malaika wale ambao walikuwa anawaongoza, kwa sababu shetani alipewa nafasi kule mbinguni, nafasi ya kuimba, nafasi ya choir master. Yeye alikuwa anaongoza sifa kule mbinguni, alikuwa anamwimbia Bwana, yeye ndio alikuwa choir master. Na nimekwambia katika somo langu la sifa za shetani, kiumbe huyu aliyekuwa ajabu katika dunia hii, ambaye anatupigisha vita, anayetuchanganya, anayetutesa, kiumbe huyu ameumbwa kwa moto wa ajabu kabisa, na ameumba kwa moto. Yeye alikuwa na sifa ya kutembea katika makaa ya moto. Shetani ambaye amepigana vita kule mbinguni, tena ameumbwa akiwa na nguvu ndani yake, namna yake ya ajabu. Alikuwa na mziki ndani yake, ana vyombo vya mziki ndani yake, kila aina ya vyombo ambavyo unaviona vinatoka kila siku katika dunia hii, yeye ameumbiwa navyo. Vita ambayo anaipiga katika ulimwengu huu, ana kisasi. Kwa nini amefukuzwa mbinguni? Na kwa nini Biblia inasema maana yake ni kwamba mwisho wa siku ataangamizwa. Ukisoma katika Ufunuo 12 pale chini zaidi utaona anasema, na tena anajua wakati wake ni mchache tu wa kuishi duniani. Na ndio maana muda huu tulionao tuko vitani. Asikudanganye mama yangu mtu yeyote, asikudanganye mchungaji yeyote ya kwamba mbinguni ni lele mama. Mbinguni tunasafiri tu, mbinguni hatutaingia tu mbinguni. Mbinguni ni tukishaokoka tu, ukishawekewa mikono, ni ukishafanyiwa hivi tu, wewe hautapigana vita tena. Sikiliza nikwambie, vita tuko nayo hapa duniani, vita ya kati ya uongo na ukweli unaendelea, na ndio maana amezidi kuzalisha majeshi yake. Ndio maana nataka nikwambie, unapoona wakina Zumaridi wanainuliwa, ni majeshi ya shetani ambayo yanadanganya kanisa. Na ndio maana nakwambia ana kisasi, na kwa sababu anayajua majira ya kwenda watu wengi ili kusudi ajilipize kwa Mungu. Ndio maana nataka nikwambie kwamba ukiangalia pale Mwanza, ameinua jeshi lake pale Mwanza, pale kuna maagent ameingiza pale majeshi yake, ameinua majeshi. Na huu muda sababu anajua kwa ndio muda wa unabii ya kwamba hivi ninaenda kupotea. Yeye anajua kabisa kwamba hapa ninaenda kupotea, hapa ninaenda kufa milele, hapa ninaenda kutoweka duniani, ninaenda kuangamizwa kabisa. Muda wangu wa kuishi na malaika zangu hawa niliowadanganya, na hata wale malaika wanajua kabisa kwamba huu muda tufanyeni bidii ili tuondoke na watu wengi, tuweze kujilipiza, kwa sababu tunaenda kufa milele na milele kwa sauti ya Bwana na uwezo wa Bwana katika moto aliyoandaliwa shetani. Na ndio maana sasa hivi muda tulionao amezidi kuchochea, amezidi kuinua jeshi lake, amezidi kuinua jeshi lake. Wapi? Pale pale Arusha nimeona jinsi ya manabii zake amewainua watu, wanaenda kugawiwa pesa, lakini huo ni mkono ambao anatumikisha yeye mwenyewe, anawazawadia pesa, lakini ili kuwachota anagawa pesa, kwa sababu nimekwambia kwamba zile fedha anazitoa kwa fujo ili kusudi watu wengi waende, maelfu kwa maelfu. Anataka kujilipiza kwa njia ya utajiri alionao wa dunia, ambao Yesu mwenyewe alimwambia ukinisujudia nitakupa. Na ndio maana hata sasa hivi duniani hapa anainua maajenti wake, anawaambia kwamba nendeni duniani mkagawe hizi pesa ili kusudi watu wote wanisujudie mimi kwa njia hizi pesa. Gaweni magari, gaweni bajaji, gaweni pikipiki, toweni misaada. Na ndio maana watu wanazunguka, wanaenda maajenti, wanagawa pesa, wanaenda pale. Wengine maajenti wako Kawe pale, ukifika pale Kawe amegawa, anasema tendeni miujiza, nitakupa promotion, nitakupa promotion, yani nitakujaza nguvu, nitakujaza vipawa, ninaomba uniletee watu, ninatengeneza magonjwa. Na shetani anachokifanya yeye huko anafanya kazi ya ziada, na mapepo yake yanawaingia watu, yanawazalishia magonjwa, watu wenye kansa, watu wenye ukimwi wa kutengeneza, watu wenye magonjwa ya kutisha, anawatengenezea kwenye miili yao. Halafu yeye Anawaambia wale maajenti wake pale Kawe, sikilizeni, tumieni tu haya mafuta, tumieni mafuta. Wakiyakanyaga za yale magonjwa nitayaondoa mimi mwenyewe. Wakiyakanyaga haya mafuta ya upako, yale makansa niliyoyatengenezea kwao, kwa sababu ni mimi nimetengeneza hizo kansa, nitazikausha mwenyewe. Yale mapepo nitayakausha mwenyewe. Yale magonjwa niliyoyatengenezea nitayakausha mimi mwenyewe, nitayaondoa mbele za wahalaiki ya watu, ili muwavute wengi. Na ndio maana nikwambie, maajenti anainua. Tuko vitani, tuko vitani, na vita tunayoipiga ni vita ya kiroho, sio vita ya mwilini tena, ni vita ya rohoni. Na hii vita ya rohoni ndiyo vita kubwa kuliko vita zote zilizo maarufu duniani. Ni vita kubwa kuliko kitu chochote. Ngoja nikwambie, hakuna vita kubwa kama vita ya imani. Ogopa sana. Na vita ya imani inaenda kuibuka, na ndiyo hiyo sasa anajiandaa kwenda kuikamilisha. Nimekwambia katika masomo yangu yote, ndio vita ya kiroho inayoenda kuibukia hapo. Tumeona jinsi ambavyo Ufunuo 13 na mstari wa 11 nimekueleza habari ya mnyama huyu ambaye anayeandaliwa hapo na Marekani. Nimekusomea kila siku kwenye mafungu yangu. Hiyo ni vita ambayo anajiandaa na hizo. Ngoja nikwambie kitu kimoja pale, ukiangalia pale Korea pale, Korea ile wanajiandaa, wanatengeneza mabomu ya nyuklia. Usifikiri ni kwa ajili ya nini? Ni kwa ajili ya vita hiyo ya mwisho. Hii vita ambayo unaiona ni vita kama ina mfumo wa kisiasa, na huyu papa, huyu mnyama ambaye anatembea anaunganisha, yeye yuko na pembe mbili. Biblia inasema na yule mnyama ana pembe mbili, maana yake ana pembe, yani ana cheo cha kidini na ana cheo cha kisiasa, cha kidunia. Maana yake ni kwamba huyu mnyama tunaona kana kwamba yuko kwenye harakati, yeye ndio mleta amani, yeye ndio mnini. Lakini nataka nikwambie, unavyoona watu wanapigana Ukraine, wanafanyaje, wanafanya hivyo, wanapiga hizo vita na wanatengeneza nyuklia, wanatengeneza mabomu ya kutisha. Nataka nikwambie ndugu yangu kwamba yote hayo ni maandalizi. Hizo silaha zote zinazotengenezwa zitakuja kuwa na sura moja. Vita itakuwa ni vita ya rohoni, na watu wanatengenezewa hayo mabomu na nini ni kwa ajili ya kupindua dunia. Wanaotafutwa wale ni watakatifu. Hiyo vita itakuja kuwa ni vita ya rohoni, na wanaotengenezewa hayo mabomu ni watu wa rohoni. Hizo silaha zote ni za watu wanaomjua Bwana. Na ndio maana nikwambia rafiki yangu, tuko vitani, tena ni ya kiroho. Majeshi ya shetani yako mbioni, yako kazini, usiku na mchana, hayalali. Mipango inaendelea ya kuondoka na maelfu. Nataka nikwambie hivi, agent kwa mafuta, kwa mafundisho yake haya yako kinyume na Biblia, yako kinyume na Biblia, kinyume na Biblia, kinyume. Mafuta, mafuta, hivyo hivyo. Jeshi la shetani pale Mwanza, Zumaridi na yeye ameingia, ameteka Wasukuma wote huko. Ni hatari. Maajenti wanazidi kuinuka, wanazidi kuinuka. Tuko vitani, tuko vitani, na vita hii ni ya kiroho, iko serious, iko serious. Tazama pale Kongo, tuko serious, iko serious, vita inaendelea, tuko vitani. Na ngoja nikwambie, unapoona majeshi yanazidi kumwaga roho za ushoga, elewa tuko vitani. Watu wapotee, ushoga unaendelea, ushoga unalipuka. Vyote hivyo ni harakati za shetani kuondoka na maelfu ya watu wengi. Unapoona watu wameliacha kanisa la kweli, wamekimbilia kwenye roho za udanganyifu, tuko vitani, kwa sababu Biblia inasema nao wataiacha imani ya kweli, watakimbilia kwenda kusikiza roho za mashetani. Na shetani kweli ameinua roho zinazoigiza kwamba ni Mungu. Watu wanadanganyika, watu wanaenda kupotea, watu wanapotea, watu wanaangamizwa. Kwa hiyo rafiki yangu, mama yangu, elewa ya kwamba usisinzie, ni muda sasa wa kuyachota mafuta, maana ni kwamba tuko vitani. Unapoona mke wako amebadilika, uelewe tu kwamba tuko vitani. Unapomwona mtoto wako amebadilika, elewa ya kwamba uko vitani. Unapoona umempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, maisha yako yakaanza kuwa magumu, elewa hiyo ni vita. Shetani anainua ili ushindwe kufanikiwa kuingia ufalme wa mbinguni. Ana wivu na wewe kwa sababu yeye alitupa kule mbinguni. Sikiliza nikwambie jambo hili. Unapoona machafuko ya familia, machafuko ya makabila, njaa, Mateso, matetemeko, tuko vitani na dunia inaelekea mwisho, kwa sababu sasa vita tunayoipigana ni vita ambayo shetani anajua kabisa ndiyo muda wangu wa kwenda kwenye moto wa milele. Mama yangu, elewa, hautaweza mwenyewe kupiga hiyo vita. Angalia hapo jinsi ambavyo watu wanaambiwa wakale maji manyasi. Wameambiwa, wamefunuliwa na Roho wa Bwana kwamba wakila hayo manyasi watashiba muda mrefu, njaa haitawapata. Kuleni manyasi. Ni uongo, uongo, uongo. Kina Zumaridi wanawadanganya kwamba yeye ufalme wa Mungu, yeye ni mwanamke alafu anaitwa baba, ufalme wa Mungu uko ndani yake, kwamba ufalme umekuja kwake, Yesu hana nafasi tena. Ni uongo. Hiyo ndio silaha. Angalia pale Mwanza kina Zumaridi walivyoteka watu. Shetani na jeshi lake anazidi kuinua kila nchi, kila nchi. Ninazungumza pale Malawi, pale South Africa, akina Bushiri wameinuka na wamegawa matawi kila mahala, akina Maposa huko, kina Jodevi huko, wanazidi kufanya vitu kama hivyo, na ninazidi kukuambia, na mimi ninanawa, tuko vitani. Mama yangu, kataa usikatae. Usipokuwa makini hautaweza kuingia katika ufalme wa mbinguni. Lazima ukubali kuvaa silaha za Yesu Kristo kwa njia ya neno lake, kumtazama Kristo. Huwezi mwenyewe kushinda mwenyewe katika ndoa yako, huwezi mwenyewe kushinda katika biashara yako, huwezi mwenyewe kushinda katika mapito yako. Lazima umkaribishe Yesu, lazima umtazame Yesu, ndipo uweze kuwa salama, maana tuko vitani. Nataka nikwambie, maisha haya tunayoendelea nayo, mambo yatazidi kubadilika. Shetani anazidi kupandisha mbinu, mambo yatazidi kuchochea, vita vitazidi kuongezeka, mauaji yatazidi kuongezeka, damu zitazidi kuongezeka, ajali zitazidi kuongezeka. Ni kwa sababu tuko vitani. Nataka nikwambie, sijui unapitia kitu gani, maisha ambayo ulionayo, mimi sijui unapitia nini, ni vita gani unayoipiga, ni nini ambacho unachokipitia katika wakati huu ninapoongea na wewe. Lakini elewa tu kwamba umepewa nafasi katika vita tunayoipiga, ni ya lazima tushinde. Na Biblia inasema Yesu ametukabidhi muda huu wa kupigana. Tupigane tushinde, na tusiposhinda tutahukumiwa. Na hii vita, kama mtu atashindwa kupigana, atapigwa. Shetani akikuona unasema umempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi maisha yako, halafu hutaki kupigana, atakupiga yeye, na mwisho wa siku itakuhitaji upigane. Katika dunia hii kama hutaki kupigana utapigwa. Na ni lazima hii vita umeambiwa na umeamriwa kushinda. Sijui unapitia nini, iwe vita katika ndoa yako, hakikisha unapigana vita kushinda ukiwa katika njia na mstari wa Kristo. Vita ya uongo na ukweli ni vita kubwa sana, na ndiyo maana nataka nikwambie, majira niliyosimama hapa, ninajua kabisa nina vita kubwa, ninajua kabisa ninawindwa kwa ajili ya huu ukweli, kwa ajili ya kukwambia ukweli, kwa ajili ya kukuhubiria ukweli. Ninajua kabisa kabisa, ila mimi ninachokiamini, ushindi upo, ushindi upo, ushindi upo, kwa sababu yeye aliyeianzisha vita, aliyekuja akasema kila mtu atakayenitazama mimi atashinda katika vita yake. Niko naye, sitawaacha mpaka mwisho wa dahari. Katika vita yako mama yangu, ili tuweze kuona uzima wa milele, ili tuingie katika uzima wa milele. Shetani hataki tuulisi ule mji ambapo alitupwa. Nataka nikwambie kwa jina la Yesu, kwa kumtazama Yesu, kwa imani zetu, kumtazama yeye kama ndio mwanakondoo ambaye aliyekuja kufanyika kuwa kafara ya ulimwengu, nataka nikwambie tutashinda. Kwa damu yake tutashinda, kwa uwezo wake tutashinda. Kila mtazamaye Kristo atashinda. Sijui madhaifu yako, sijui unapitia nini, lakini Yesu anasema mtazame yeye, utashinda katika vita yako. Najua ya kwamba uko vitani, unapigwa vita, lakini utashinda. Rafiki yangu, wakati tunaendelea na pambano hili, pambano la mwisho, bado muda kidogo tuone uzima wa milele. Natamani nikwambie tuendelee kuamsha watu watoke usingizini, ya kwamba tumekaribia nyumbani. Pamoja na vita inaendelea, pamoja na mapambano yanaendelea, bahari imechafuka, mawimbi ni makali, boti inaendelea kupigwa na mawimbi, mashua inaendelea kupigwa na mawimbi. Nataka nikwambie rafiki yangu, hatutaweza kuachia, hatutaweza kuachia, tutaendelea kushikilia chombo, maana yeye aliyekishikilia chombo ni Yesu Kristo, mfalme wa falme. Safari yetu imeshikiliwa na mwongozaji mzuri, dereva mzuri ambaye tuko naye katika chombo. Rafiki yangu, usimwachie Yesu. Najua ya kwamba muda unaendelea, Hii hali ya hewa itachafuka zaidi. Biblia inasema itafikia hatua wengi wataiacha imani, watarudi nyuma kabisa, wataacha kabisa. Kama sasa hivi unavyoona watu wamezidi kutoka, watu wametekwa na roho za giza, watu watekwa na roho za kipepo, watu wanaabudu mashetani, maisha magumu. Na shetani anasema ni katika nyakati za mwisho, Biblia inasema kwamba shetani atabana uchumi kwa watumishi wa Mungu, shetani atabana uchumi, maisha yao yatakuwa ni magumu, maisha yao yataharibika, lakini lengo hilo anawafanya wasiweze kuona uzima wa milele. Lakini tumtazame Kristo, tutashinda. Sasa nataka nikwambie, shikamana pamoja nami tukaihubiri injili hii. Kumbuka pia hizi namba zinazopita hapa, hakikisha kwamba unasimama pamoja nami wakati tunamngoja Yesu katika vita hii, huku akitupigania na kutusaidia. Tuendelee kumtumikia Bwana huku tukimngoja katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.